Give it up for Bahati!
Wow. Watu wangu we!
Pindi tu alipokaribishwa kwenye jukwaa kuwatumbuiza Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na wageni waliohudhuria hafla ya kuzinduliwa rasmi kwa chama cha Jubilee, Kevin Kioko almaarufu Bahati, ambaye anajulikana kwa nyimbo zake za injili zinazopigiwa upato na vijana wengi, aliyevalia mavazi meupe alianza kwa kuwapa wageni wimbo wake maarufu wa Barua.
Ati na nyimbo ngapi nimeandika mtu wangu we? Ni barua ngapi nimeandika?
Lakini wimbo ambao mara nyingi amesema kuwa ana uenzi wa mama ndio ambao umesalia kuzua mjadala miongoni mwa Wakenya haswa kwenye mitandao ya kijamii.
Mwanabuja we. Hapana, hapana.
Bahati alimuondoa Rais Kenyatta kwenye kiti chake na kuketi huku akimuimbia mama wa taifa Margaret Kenyatta. Na uhondo haukuishia hapo, kwani pia alimuondoa naibu rais William Ruto kwenye kiti chake, alafu akaketi akiwa ameuweka mguu juu ya meza.
Hakutaka nikose.
Hayakuishia hapo, alimuongoza mkewe naibu rais Rachel Ruto mbele ya hadhira na kumvua kofia kisha kumvalisha kimtindo. Saa chache tu baada ya matukio hayo kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Bahati aliandika nikinukuu, "Historia imeandikwa leo, nimekuwa rais kwa dakika chache tu baada ya Rais Kenyatta kunikubalia nikalie kiti chake na kumuimbia mama wa taifa." Wakenya wakijibuaga kwenye mjadala huo,
Okay, hiyo kitu yote ilinifanya mimi nisikie embarrassed na hata my daughter na tukaona kama it was too much. Ilikuwa ni alienda zaidi.
Hiyo stuff yenye Bahati alifanya ni poa. Alikuwa na shine the moment. Hiyo ni poa tu.
Wakili Donald Kipkorir kupitia mtandao wake wa kijamii wa Facebook alikashifu hatua ya Bahati na kusema kuwa ishara za taifa zafaa kuheshimiwa. Kwa upande wake, mfanyikazi wa Ikulu Dennis Itumbi akionekana kuunga mkono maoni ya Wanjohi kwenye Facebook, aliyesifu hatua ya Bahati na kusema kuwa Afrika imebadilika, sio kama enzi za kale. Rais Kenyatta kwa wakati mwingi ameonekana kutangamana na wananchi na kubadili mawazo ya wengi kuhusu wadhifa wa rais, huku wakosoaji wake wakisema kuwa mahanjami yake ya mara kwa mara yanadunisha hadhi ya ofisi yake.
Mwanabuja we. Hapana, hapana.
Swali ikiwa ni je, Bahati alimkosea rais heshima kwa kumwondoa kwenye kiti chake cha mamlaka? Na je, kwa yeyote anayepata fursa kama hiyo, ni vipi anapaswa kujizuia asitekwe na mihemko ya sherehe kiasi cha kuvuka mipaka? Gatete Njoroge, Nipashe Jumapili.